Siri ni ndogo sana. Walimu wangu mko hapa, hebu simameni. Mimi niwape siri. Hebu njoni hapa mbele walimu wangu. Niwape siri. Yaani ukitaka one na two, ngoja niwape leo siri. Nilipata fursa ya kuaminiwa kwa bahati kufanya kazi Baraza la Mitihani la Tanzania kwa zaidi ya miaka 16. Sasa wapambe wangu nuksi, wakati nafanya shughuli za mitihani Baraza la Mitihani la Tanzania, walikuwa ni hawa walimu wangu. Na sisi na hawa tuna siri. Si niwaambie? Leo si niwaambie tu au niwafiche? Si tunataka tupate siri ya 1 na 2. 1 na 2. Leo naitoa. Walimu wangu mnaniruhusu? Nitoe tu eti walimu wangu. Sasa ukitaka upate 1 na 2 kuna mambo matatu tu. Jambo la kwanza ni nidhamu, utii na uzalendo wa kung'ang'ania kusoma usiku na mchana bila kuchoka. Nidhamu, utii kama jambo la kwanza. Jambo la pili, yaani ugumu wa mitihani utakuwaje, halafu mada zinakuwaje kuwaje, watoto wanaelewa elewa, wakielewa wanapiga wani, wakifanyaje wanapiga wani. Ng'ang'ania hawa usiwaachie, ng'ang'ania vizuri hawa. Si una nidhamu, si una utii, si una uzalendo, si unasoma kwa juhudi. Sasa unakamata hawa, unasema sitoki mpaka nielewe. Kwa hiyo akikufundisha ukiona hujaelewa, sema sitoki mpaka nielewe. Akikufundisha tena ukiona hujaelewa, nimekuja tena sitoki mpaka nielewe. Niwaambie jambo la tatu. Ndio. Mazoezi sana. Yaani wewe wakikupa mazoezi unafanya, unarudi unasema hayatoshi, niongeze na mengine. Ukifanya sema hayatoshi, ongeza na mengine. Mmeona siri hizo? Siri ngapi hizo?